ربنا
Allahu
ذو الله ذو الجلال حسبنا الله ذو الجمال ربنا الله
Na msafara wa Sharifat Haitham unazidi kuja ukiongozwa na Dr. Kenan, yeye ndiye ataongoza uradi huu akiwa mgeni wetu rasmi Sharifat Haitham akifuatana na mtoto wake kipenzi Sheikh Imran, nyuma yake namuona baba yetu mzee Saidi, Ustadh Abdi, Ustadh Jafari, Sheikh Hamisi Mshauri wakimsindikiza kijana wetu Sharifat Haitham katika maeneo ambayo atakayokuwa amefika.
ذو الجلال حسبنا الله الله ربنا الله ذو الجلال حسبنا الله ذو الكمال ربنا دلال الله ذو الكمال.
Aingie moja kwa moja aonyeshe mahala pa kukaa ili ratiba yake iweze kuchukuliwa. Anapiga picha na
Subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kwa mwana kipenzi cha Allah Mtume wetu Muhammad. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku kubwa na leo ni siku adhimu na leo ni siku ambayo imechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumepanga mara ya kwanza haikuwa, tukapanga mara ya pili haikuwa, tukapanga mara ya tatu haikuwa, tumepanga mara ya nne. Allah ameichagua siku ya leo. Alhamdulillah. Tusemeni tena alhamdulillah. Tena tusemeni alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, wapo watu ambao walitamani kufika katika ukumbi huu lakini wameshindwa kutokana na sababu mbalimbali ambazo Allah amewakadiria. Wapo watu labda wamesafiri, wengine wamepatwa na maradhi, wengine wana sababu za aina mbalimbali ambazo Allah amezikadiria. Sisi tuliokuwepo katika ukumbi huu tusemeni alhamdulillah. Tusemeni tena alhamdulillah. Tena tusemeni alhamdulillah. Leo tumepata fursa ya kukaa chini na kutia nia zetu na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja atatia nia yake, kila mmoja tutie nia kutoka moyoni, tutie nia kwa moyo wote, tutie nia kwa moyo wa dhati, na nia inatoka moyoni. Ndugu zangu Waislamu, funganisha nia yako kwake yeye Allah ndiyo uponyaji. Funganisha nia yako, maradhi yako yataondoka. Funganisha nia yako kwake yeye Allah, matatizo yako yataondoka. Funganisha nia yako kwake yeye Allah, mabalaa yote yataondoka. Funganisha nia yako kwake yeye Allah, yako itaondoka. Funganisha nia yako kwake yeye Allah, uchawi wako utabatilika. Tuseme insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Tena tuseme insha Allah. Allah kwa matatizo yetu yote. Ndugu zangu Waislamu, leo tutaanza na istighfari. Tumuombe msamaha Mwenyezi Mungu kwa yale madhambi yetu tuliyoyafanya, tunayajua na tusiyoyajua, ya siri na ya wazi. Tutaanza na istighfari. Baada ya istighfari, tutamswalia Mtume mara 1000. Tutaendelea na dua yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha Allahu Akbar walillahi alhamdu.
Akbar walillahi alhamd. Allahu Akbar.
Sharifat Haitham amekwisha kuifungua hadhara yetu rasmi kwa maneno mafupi yenye kueleweka, yaliyokuwa na nyama, yaliyojawa bashasha, furaha, ujuzi wa kutosha katika kuzungumza na kuhakikisha watu wanaelewa sana. Amemaliza maneno yake kwa kusema tutaanza na istighfari, na istighfari hii itaongozwa na Habibi Sheikh Kundia. Faliyatafadhali mashkura, nikuombe kaka yangu njoo katika kiti hiki kwa ajili ya istighfari. Inshallah, naomba nibaki.